Mtazamaji wa Sibuka TV, hapa ni nyumbani kwako, habari njema kwa wote, na tunapatikana chaneli namba 008 kwenye kingamuzi cha Azam TV kwenye runinga yako kwenye other channel, hapo ndipo tunapopatikana. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama Sibuka TV EAGT. Karibu tena kwenye kipindi cha afya. Na ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, na tupo na daktari wetu ambaye anatufahamisha na kutujuza mambo mbalimbali kuhusiana na afya yetu. Langu jina ni Samson Johnson, lakini kama nilivyokuambia siko mwenyewe, niko na mgeni wangu ambaye ni daktari kutoka Muhimbili. Karibu sana daktari kwenye studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Naam, sasa kwa faida ya mtazamaji tuweze kumfahamu mgeni wetu tulionaye kwa siku ya leo. Karibu daktari.
Asante sana. Mtazamaji wa Sibuka TV, mimi naitwa Ndugu Alex Jacob Nyaluchali, mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na mtoto. Niko Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia ninamcha Mungu. Ninamcha Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu, sali katika kanisa la EAGT pale kwa mchungaji Koleta Makukula, maeneo ya Mabibo Farasi.
Ndio. Karibu sana daktari.
Ndiyo.
Na kipindi hiki kikiwa kinaendelea, namba za simu kwa ajili ya ushauri, maoni na mawazo mbalimbali zinapita hapo chini kwenye luninga yako. Daktari, karibu sana kwenye studio zetu. Tumekuwa na vipindi vizuri vya afya tukijadili, tukidadavua mada mbalimbali ambazo zimekuwa na matokeo chanya kwa watazamaji wetu. Na siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na tatizo la UTI kwa mama wajawazito. Tatizo la UTI kwa mama wajawazito kama tunavyofahamu limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mama wajawazito kutokana na takwimu mbalimbali kutokana na mashirika mbalimbali ya afya, tukianzia ulimwenguni pamoja na hapa hapa nchini kumekuwa na takwimu mbalimbali zinazoonyesha kwamba asilimia kubwa ya mama wajawazito wamekuwa wakipitia changamoto ya ugonjwa wa UTI. Sibuka TV tuko na daktari leo ambaye atatufahamisha zaidi nini chanzo ama ni nini sababu ya tatizo hili. Daktari, ni nini chanzo cha ugonjwa wa UTI ama ni nini maana ya ugonjwa wa UTI hasa kwa mama wajawazito?
Naam. Okay, na kushukuru sana mtangazaji wa Sibuka TV.
Ndio.
Mtazamaji wa kipindi hiki ni kwamba huu ugonjwa tunaosikia unaitwa UTI, kwanza ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza, kwa maana kwamba kirefu chake ni urinary tract infection.
Ndio. Ndio.
Urinary tract infection. Huu ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo mzima wa utoaji taka mwili kwa njia ya mkojo. Ehe. Kwa hiyo tukisema mfumo wa mkojo, maana yake tunaanzia kwenye mrija unaotoa mkojo nje kwa wanawake na wanaume, lakini tunaenda kwenye kibofu cha mkojo kwa wanawake na wanaume, na kuna mirija miwili inayotoa mkojo kwenye figo, figo zinapokuwa zimechuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko mirija upande wa kulia na upande wa kushoto, yote sasa inaleta kwenye kibofu cha mkojo, lakini kule ndani kabisa kuna figo ambayo hiyo figo ndio inafanya kazi ya kuchuja sasa hizo takataka au mkojo wenyewe, mwisho wa siku kukusanya kuleta kwenye kibofu cha mkojo, mwisho wa siku kutoa nje.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa urinary tract. Sasa bakteria wanaoshambulia huo mfumo, maana yake sasa ndio wanaitwa wanasababisha huo ugonjwa wa UTI. Sasa ni nini kinasababisha? Kama swali lako ulivyoniuliza, ni kwamba kwa asilimia kubwa tafiti zinaonyesha huu ugonjwa wa UTI unasababishwa na bakteria, na bakteria ambaye amechukua sura mpya anaitwa Escherichia coli au E.
Ndio.
coli kwa kifupi. Sasa huyu bakteria yeye makazi yake maalum ni kwenye mfumo wa haja kubwa, mfumo wa haja kubwa, na kule anaishi kwa usalama bila kusababisha matatizo.
Ndio.
Sasa inapotokea kuna namna fulani muhusika hakujali usafi au kuna Kuna mambo mbalimbali ambayo nitayaeleza yanayoweza kumfeva huyo bakteria kutoka kwenye eneo la haja kubwa kusafiri sasa kuja kwenye eneo la haja ndogo.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo anapokuja kusababisha huo ugonjwa wa UTI, kwa maana anapenya sasa kwenye mrija unaotoa mkojo nje, anapanda sasa kwenye mifumo yote ambayo nilikuwa nikiitaja.
Ndio.
Sasa hapo huyo ndiye anayechukua nafasi kubwa sana kusababisha huu ugonjwa wa UTI.
Ndio.
Sasa kwa kina mama inakuwaje? Ni kwamba hawa akina mama wao wana factors ambazo zina favor zaidi.
Hawa wajawazito.
Wana tuseme ni kama njia nyingi ambazo zina favor hawa wadudu wa bakteria waweze kutoka kule sehemu ambako wanaishi kwa amani, tunaita normal flora.
Ndio.
Yaani wana makazi ya kawaida tu bila kusababisha ugonjwa waje. Sasa kitu kinachosababisha hii inaweza ikatokea kwa wale akina mama ambao wanapenda kufanya mapenzi kipindi cha ujauzito, kwa maana ya kwamba wakati wa kufanya mapenzi kuna niseme kuna majimaji yanahusika wakati wa mapenzi.
Ndio. Ndio.
Yale majimaji yanasambaa sehemu yote ya njia ya siri. Sasa ikiwa ni pamoja na kule kwenye haja kubwa na huko kwenye haja ndogo.
Haja ndogo.
Sasa wale bakteria ni kwamba wanafuata sasa yale majimaji, mwisho wa siku wanaweza kujikuta wamefika mpaka kwenye ili eneo la nini la haja ndogo. Mwisho wa siku wanapanda, tunasema wana ascend, wanapanda kutoka chini kwenda juu kupitia ile mirija, wanamsababishia huyu mama hii UTI.
Ndio.
Kitu kingine kinachoweza kumfanya huyu mama apate UTI wakati mama ni mjamzito ni kwamba kuna vichocheo ambavyo vinafanya kazi kipindi cha ujauzito. Hivyo vichocheo vinamfanya mama hii sehemu yake ya sehemu ya siri iwe na unyevu unyevu mara kwa mara. Hivyo vichocheo ndivyo vinavyofanya kazi.
Ndio.
Sasa vikifanya hivyo, wale bakteria wanaweza wakafata ule unyevunyevu, mwisho wa siku wakaingia kwenye njia ya haja ndogo. Na naelewa hapo? Na hiyo sasa ni tofauti na wale ambao sio wajawazito.
Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba huyu mama anashindwa kujisafisha hata anapokuwa ameenda kwenye haja ndogo anashindwa kujisafisha vizuri.
Ndio.
Sasa anaposhindwa kujisafisha kwa sababu ya ujauzito, tumbo limekuwa ni kubwa, hawezi kuinama kufanya usafi vizuri. Kwa hiyo wale bakteria wanaishi maeneo yale kwa muda mrefu, mwisho wa siku wanapenya, wanaenda kumsababishia UTI. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu, wamama wengi au tuseme akina mama wengi, kwa sababu ya namna wanavyopata haja ndogo, lazima wachuchumae kwenye vyoo, maumbile.
Maumbile.
Sasa lazima wachuchumae. Sasa wanapokuwa wamechuchumaa na wakiachia haja ndogo kwa pressure, wakati mwingine ule mkojo unaweza ukagonga kwenye kabla labda kwenye sink, alafu unarudi.
Unarudi juu.
Sasa ile inavyorudi inarudi na bakteria.
Kwa maana nyingine daktari, bakteria wa E. coli wanaweza wakawa wanaishi pia kwenye mazingira ya vyoo.
Wanaweza wakaishi pale kama aliyekojoa pale muda uliopita alikuwa na UTI na hakusafisha. Si unanielewa? Yaani ni kwamba vile vyoo, kwa mfano vile vyoo vinavyotumiwa na public, watu wengi masokoni au sehemu za wapangaji wengi, vile vyoo wanavitumia.
Ndio.
Sasa wanapovitumia ni kwamba wamama wanapokwenda kuchuchumaa pale na kujisaidia, wakiachia mkojo kwa pressure, ile pressure inasababisha mkojo ukigonga kwenye sink unarudi.
Ndio. Unarudi juu.
Mwingine anaweza kujikuta umemrukia mpaka kwenye miguu. Sasa pale ulivyoruka ni kwamba unaweza ukawa unasababisha na bakteria wale walioachwa na mwingine aliyejisaidia pale akiwa na tatizo hilo. Kwa hiyo wanaweza wakamrukia huyu mama mwisho wa siku sehemu yake na wakaingia wakamsababishia nini? UTI.
Daktari, nina swali.
Karibu.
Katika maelezo yako ya awali umesema kwamba Wanasababishwa na bakteria ambao wanaishi kwenye maeneo ya haja kubwa na kule kwa kiwango kikubwa, na kule wako salama, maanake wale bakteria wanavyoishi kule binadamu tunakuwa tuko salama.
Kwa kiwango kikubwa. Ndio. Mm. Mm.
Sasa nataka nikuulize swali, ni lazima eneo la yani yale mazingira ya chooni,
Ndio. Mm.
kwa sababu wanaishi kwenye haja kubwa, na maana wale bakteria ni lazima awe ni mtu mwenye UTI amepita pale, au hata mtu ambaye ameshindwa kufanya usafi kawaida tu?
Mm-hmm. Yeah, nakushukuru sana. Kama nilivyosema, wale bakteria wa E. coli wanasababisha UTI kwa kiwango kikubwa, lakini si kwamba wanafanya kazi peke yake hiyo, kuwako bakteria wengine, lakini 99% ni E.
Ndio.
coli. Sasa ile 1% ni akina nani? Ni bakteria wengine, wanaweza kawa bakteria wanaita Staphylococcus au wengine wanaita Klebsiella.
Maanake kuna bakteria zaidi ya aina moja ambao wanaweza kusababisha changamoto ya UTI kwa mama mjamzito.
Yes. Kwa hiyo wako aina nyingi, lakini wanaosababisha kwa kiwango kikubwa ni wale wa E. coli.
Wa E. coli.
Sasa anapokuwa amejisaidia kwenye choo mtu ambaye ana UTI, ni rahisi mama akienda akichuchumaa pale alafu akaachia mkojo wake, ni rahisi ule mkojo ukirudi unaweza ukamwambukiza.
Ndio. Ukabeba bakteria.
Yes. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo zinasababisha UTI kwa hawa wajawazito. Lakini jambo lingine wakati wa ujauzito ni kwamba wakati mwingine akina mama wanakuwa na sukari kubwa kwa sababu ya ujauzito, tunaita gestational diabetic.
Ndio.
Yaani ni diabetes au kisukari kilichosababishwa na ujauzito.
Ujauzito.
Na mara nyingi wanapojifungua hawa kina mama ile kisukari inaisha. Unaona? Sasa kwa mfano ukimpata mama kama huyu ambaye ana gestational diabetes, ana kisukari cha ujauzito, ni kwamba huku kwenye njia ya haja ndogo ana tendency ya kuwa anatoa sukari kwenye mkojo huyu mama.
Ndio.
Yule mama ambaye ana nini? Ana diabetes ya ujauzito.
Ndio.
Anatoa mkojo wenye sukari.
Ndio.
Na ndio maana wakati wa kupima tunawapima kina mama mkojo wao, je, una sukari? Kama una sukari basi wataalamu wanamhudumia kwa haraka sana ili asije akapata kisukari cha nini? Cha ujauzito.
Ndio.
Sasa mama mwenye tatizo la namna hii, bakteria sasa wa aina yoyote wana tendency ya kufuata sukari mahali ilipo. Na ndio maana unaweza ukamuona mtu yeyote ambaye ana kisukari alafu ameanza kupata vile vidonda, hata kama ni miguuni au sehemu yoyote, unakuta vile vidonda vinachelewa kupona kwa sababu bakteria wanafanyaje?
Wanafuata sukari.
Wanafuata sukari kwenye vidonda.
Ndio.
Sasa huyu mama naye kuna uwezekano mkubwa wa kupata UTI, kwa maana kwamba wale bakteria watafuata sukari kwenye mkojo huko unakotokea.
Wake.
Kwa hiyo hiyo nayo ni njia ambayo inaweza kumsababishia huyu mama kupata nini? UTI.
Kupata UTI.
Lakini jambo la mwisho sasa, jambo la mwisho nikiwa na respond kwenye swali lako ni kwamba hawa akina mama wana tendency ya kuwa na kinga ndogo kwa sababu ya ujauzito.
Ndio.
Akina mama wana kinga ndogo kwa sababu ya nini?
Ya ujauzito.
Ya ujauzito. Watoto nao wana kinga ndogo kwa sababu ya kinga yao haijakomaa, si ndio? Wazee nao wana kinga ndogo kwa sababu kinga yao imechoka. Sasa turudi kwa huyu mama mjamzito, kwa sababu ya kinga ndogo, hata kama ni bakteria wamepenya sasa wakaingia kwenye mfumo wa haja ndogo,
Ndio.
ni kwamba kwa sababu ya kinga yake ndogo inawezekana wakakomaa wakakua wakaenda mpaka kwenye figo. Kwa nini? Kwa sababu kinga ya huyu mama imeshindwa kupambana na wale bakteria ukilinganisha na yule ambaye hana nini?
Ana ujauzito.
Hana ujauzito. Kwa hiyo hivyo ni vijisababu special ambavyo vinawatofautisha akina mama na wajawazito ukilinganisha na wale ambao hawana ujauzito.
Daktari, sasa nataka nikuulize swali.
Ndio.
Umeeleza sababu nyingi kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea wa mama wajawazito kuweza kuugua ugonjwa wa UTI. Sasa swali hili ni la kitabibu.
Karibu.
Kutokana na uzoefu wako kwa Tanzania ama kwa mazingira yetu, chanzo kikubwa cha kisukari kwa mama wajawazito ni nini?
Ndio. Nakushukuru sana. Chanzo kikubwa cha kisukari ni nini? Hii iko nje ya mada, au sio?
Ni kwa jamii yetu sasa hii ya Kitanzania.
Ni kwa jamii. Nakushukuru. Ni kwamba akina mama wajawazito wana pale kipindi tu wanapopata ujauzito wana vile vichocheo ambavyo wanakuwa navyo vya ujauzito vina hali au vina asili ya kuzuia kichocheo kinachoitwa insulin ndani ya mwili wa mwanadamu. Vile vichocheo vya ujauzito vinakizuia kile kichocheo kufanya kazi ya kuregulate sukari. Umeona hiyo sisi tunaita physiology. Mama mjamzito amepata kwa sababu ya vile vichocheo vinavyofanya kazi. Kuna vichocheo kwa mfano progesterone kwa kiwango kikubwa. Hiki kichocheo kinafanya mimba ijishikize vizuri ndani ya tumbo la mama. Wakati huo estrogen inafanya kazi kwa kiwango kidogo. Lakini kuna vichocheo vingine vinaitwa tunaviita T3 na T4. Unaona eh? Hivi vichocheo vinafanya kazi pia kupeleka mmeng'enyo wa chakula alichokula binadamu ndani ya mwili wake ufanyike kwa haraka na kwa uwepesi.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kichocheo cha T3 na T4 kinasaidia insulin ambayo inafanya kazi ndani ya mwili wa mtu iweze kufanya kazi kuregulate nini? Sukari ndani ya binadamu. Kwa hiyo sukari sasa inakuwa regulated kwamba ipande au ishuke kwa vichocheo vya aina mbili, insulin na kingine kinaitwa glucagon. Hivi vyote vinatoka kwenye kongosho pale. Sasa vile vichocheo vya ujauzito vinakwenda kuzuia, kwa sababu vipo, vinakwenda kurudisha nyuma utendaji wa vile vichocheo vya T3 na T4 ambavyo vinachochea insulin ifanye kazi. Kwa hiyo kama vikizuia hivi vichocheo, maana yake insulin itakuwa haiwezi kufanya kazi ndani ya mwili wa huyu mama kuregulate ile sukari, na mwisho wa siku sukari itaonekana iko juu.
Sasa daktari, nitaka pia ukielezea ugusie na jamii yetu ya Kitanzania kwamba kina mama wa Kitanzania sababu kubwa ni nini? Yaani kwa jamii yetu ambayo tunazungumza nayo na wengine wanatutazama katika Sibuka TV, nitaka tuzungumze sasa kama familia ya Kitanzania kwamba wakina mama wajawazito wa Tanzania wana changamoto kubwa yao ni kwenye nini mpaka ugonjwa huu wa UTI wengi wanakuwa nao?
Ndio. Ndio.
Maana kwa takwimu zinaonyesha pia hata hapa nchini asilimia kubwa zaidi ya asilimia 40.
Ya, ni kweli. Kwanza kabisa ninachokiona mimi ni uelewa mdogo wa jamii yetu.
Ndio.
Ni kwamba kama nilivyosema, wakati mwingine mama anatakiwa ajali usafi anapokuwa ameattend ile haja ndogo au haja kubwa.
Ndio.
Ajali nini? Usafi. Sasa kama hajapata hii elimu ya kwamba afanye nini, mwisho wa siku hii UTI itamsumbua.
Manake kuna upungufu wa elimu
Yes, hiyo kabisa kabisa.
kwa asilimia kubwa kwenye jamii yetu ya Tanzania.
Hiyo kitu ipo kwenye jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta UTI imechukua hali kubwa sana katika nchi yetu. Na kama ulivyosema kweli tafiti ni kubwa. Na kwa mfano tafiti zilizofanyika hivi karibuni inaonyesha asilimia 68, asilimia 68 akina mama wanaishi na UTI bila kujitambua, bila kuonyesha dalili.
Ndio.
Na hii hawezi kuielewa ni mpaka pale wameenda kupima kwenye vituo vya kutolea huduma. Anapima mkojo pale, anaambiwa ana UTI.
Ndio.
Nini inaonekana kwenye mkojo. Lakini asilimia 31.5 hawa ndio wanaoonyesha dalili. Kwa maana kwamba dalili za UTI, kama UTI imekomaa, anaanza kuona kibofu cha mkojo kinauma, tunasema lower abdominal pain.
Chini ya kitovu hapa panauma. Anapokwenda kukojoa ule mkojo wa mwisho kabisa unauma.
Mm.
Na wakati mwingine anapokuwa anakojoa mkojo unaunguza.
Mm.
Unaunguza vipi? Ni kwamba ule mfumo wa mkojo mna vidonda vidonda, na ule mkojo umeadapt lile joto la mwili
Mm-hmm.
ambavyo kwa hiyo ukiwa unapita sasa kutoka nje unapita kale kajoto kanagusa kwenye ile michirizi chirizi ya nini ya bakteria kwenye mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku anahisi anapokojoa mkojo unakuwa unaunguza.
Unaunguza.
Umeona? Lakini wengine inaenda mbali zaidi, anaanza kupata mpaka maumivu ya mgongoni huku chini karibu na kiuno. Kwa hiyo anakuwa anapata maumivu ya namna hii. Sasa inaweza ikaenda mbali zaidi mpaka kaanza kupandisha homa, kwa sababu bakteria sasa wameshaingia kwenye mfumo wa damu, wanasababisha ugonjwa unaitwa septicemia. Kwa hiyo ukiona mpaka anaanza kupandisha homa, si ndio? Maana yake hiyo UTI imeenda mpaka kwenye figo, kutoka kule kwenye figo bakteria wanaanza kupita kuingia sasa kwenye mfumo wa damu. Sasa kwenye jamii yetu sasa ni kwamba kuna shida ya elimu ile kwamba watu wengi hatuna access ya kwenda hospitali tu ile kupata elimu tu ya kawaida. Sasa tukikosa hiyo elimu ya kawaida, wengine hawana uwezo hata wa kuingia kwenye mitandao wasome hii UTI inasababishwa na nini na mwisho wa siku wafanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tatizo linakuwa ni kubwa.
Na sasa ningependa kufahamu kama wataalamu wa afya ni sehemu gani sahihi ambayo kina mama hawa wajawazito wanaweza kupata elimu hii, kwa sababu nafahamu tuna vituo vingi vya afya nchini, lakini kama kiwango cha elimu ni kidogo, na kuna baadhi ya maeneo mitandao sio watu, angalau sasa hivi kwa mjini watu wanaweza wakaingia mitandao wakasoma, lakini kuna baadhi ya maeneo bado watu wako nyuma.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Sasa ningependa kufahamu kama watu wa huduma, kama wataalamu wa afya, ni sehemu gani sahihi ambayo mtu anaweza akapata elimu sahihi ili aweze kujilinda na changamoto ya UTI kipindi akiwa mjamzito?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba serikali yetu imeweka
Ndio.
utaratibu ya kwamba wataalamu wake waweze kutoa hiyo elimu kila siku kwa wajawazito.
Ndio.
Ukienda tu kliniki, sina uhakika sana kama mmeoa na kama mmeoa sijui kama mke wako mmeshaweza kwenda naye kliniki pale. Ni kwamba kuna utaratibu wa kutoa elimu asubuhi saa 2 kabla kazi hazijaanza, kabla huduma hazijaanza.
Ndio. Ndio.
Pale kliniki wanatoa elimu namna gani akina mama wajikinge na haya matatizo ya UTI, namna gani akina mama wafanye ili kuepuka haya magonjwa ya pressure za uzazi, namna gani hawa mama waweze kupata lishe bora ili kuhakikisha kwamba hawapati magonjwa ya upungufu wa damu na upungufu wa lishe au utapiamlo. Ni namna gani hata akina mama waweze kulisha watoto ili watoto wenyewe wasipate utapiamlo. Hizi elimu zote zinatolewa kliniki ya uzazi. Kwa hiyo eneo sahihi ni kliniki ya uzazi. Hapo sasa tunazungumzia hawa wajawazito, si ndio maana yake?
Mhm.
Kwa hiyo pale kwenye kliniki za uzazi, vituo vyote vya kutolea huduma, unaona hiyo ratiba imekaa vizuri.
Ndio.
Na wengine wameenda mbali zaidi mpaka wameweka ratiba kwenye notice board kwamba Jumatatu tutatoa elimu hii, Jumanne tutatoa elimu hii, Jumatano tutatoa elimu hii. Ukienda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma utakuta hiyo ratiba hii. Kwa hiyo eneo sahihi, mtangazaji, ni kwenye vituo vya kutolea huduma, sawa, kwa hawa sasa wajawazito.
Ndio.
Lakini eneo lingine sahihi, twende na teknolojia. Kama unahitaji kujua huu ugonjwa unasababishwa na nini, unatibiwaje, unaendaje, ni vizuri pia unaweza ukaingia kwenye mtandao kama unaweza, kama una uwezo huo.
Lakini dokta, nataka niulize, kupitia mitandao ya kijamii tumepitia changamoto nyingi sana, hasa sisi ambao ni wadau wa habari tumekuwa tukiingia kusoma huku na huku mitandaoni, kuna taarifa nyingi na kila mtu anaweza akaandika cha kwake.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Sahihi. Sahihi.
Wengine sio wataalamu.
Sahihi kabisa.
Ukisoma mitandaoni dalili, matibabu, mfano kuna sehemu nimesoma wakasema ili kutibu tatizo la UTI unapaswa unywe glasi 2 za madafu na glasi 2 za juisi ya limao
Madafu Okay.
na glasi 2 za juisi ya nanasi. Sasa nataka nijue kuna mtandao maalum ambao labda nyie wataalamu mnapendekeza, maana watu teknolojia ni kubwa na vitu viko vingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anaweza kaleta mawazo yake, wengine ni dawa za asili.
Okay.
Sasa je, kuna forum labda maalum labda ya serikali au ya kibinafsi ambayo ni sahihi kwa Watanzania wote, kina mama wajawazito kuweza labda kusema sasa hapa naweza nikasoma nikawa na uhakika wa taarifa hizi.
Ndio. Sawa, nakushukuru sana. Mtangazaji na watazamaji wote, ni kwamba
Ndio.
hatuwezi kuzuia mitandao ya kijamii kwa sababu hiyo mitandao pia inakuza teknolojia. Wenzetu walio kwenye nchi zilizoendelea wametutangulia na wamefika huko. Pia kilichowafanya waendelee kwa namna hiyo ni mitandao.
Ndio.
Shida inayoathiri hapa ni huduma za afya kuvamiwa na wasio wa afya. Yaani hizi huduma za afya, mambo ya kitaalamu yanavamiwa na watu wasio wataalamu. Mtu ni mtu ana tiba za asili, anawaambia Watanzania yeye anatibu UTI kwa kutumia tiba za asili, na wakati ukimuuliza hiyo tiba inatibuje, hawezi kukueleza. Sasa
Nimeona pia kuna mfano kuna eneo wanasema kujifukiza ni tiba ya UTI.
Kujifukiza, yani unajifukiza namna hiyo. Mtazamaji na mtangazaji, ni kwamba mimi kama mtaalamu niliyebobea katika haya mambo nitazungumzia kitu ambacho ni cha kisomi zaidi.
Ndio.
Swala la kunywa madafu,
Swala la kujifukiza
swala la kujifukiza, swala la kunywa nanasi,
ili uweze kupona UTI. Na ni juisi ya nazi.
juisi ya
Ni tui la nazi glasi 2.
tui la nazi, hivi vyote mimi kwa utaalamu ambao nimejifunza mpaka nimebobea, sijawahi kukuta mahali imeandikwa hivyo. Mpaka nakuwa specialist wa hii issue, haya magonjwa ya kina mama, sijawahi kukuta eneo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vitu vya kienyeji nikavileta kwenye utaalamu.
Ndio.
Swala kwamba utakunywa madafu UTI itaisha, huko ni kujidanganya. Au utakunywa tui la nazi. Nazi tunajua ni mafuta, ina asili ya mafuta, protini na kadhalika. Sasa itakujaje kutibu UTI?
Ndio.
Kwa hiyo UTI, kama unataka taarifa ambazo zimekaa vizuri, hebu tafuta kusikia daktari anayetibu binadamu, daktari ambaye amesoma elimu akapitia shule hizi ambazo tumezipitia mpaka akasema mimi natibu.
Ndio.
Taarifa hizo kwake nafikiri ni salama.
Ndio.
Lakini usitafute kusikia taarifa za mganga wa asili, daktari eti yule kimsingi sio daktari. Eti daktari wa tiba asili sio daktari yule.
Ndio.
Kwa nini asijiite mganga wa kienyeji? Sasa hao waganga wa kienyeji nao wanaposti vitu vyao. Mimi kama mtaalamu ambaye nimekanyaga shule, sijakutana na huyo mganga, siwezi kukubaliana na kitu anachokisema.
Ndio.
Twende kwenye elimu. Huyu UTI anasababishwa na bakteria. Je, nanasi, juisi ya nazi inaweza katibu bakteria? Okay. Hebu angalia limao inaweza katibu bakteria? Kwa hiyo tunashindwa kujustify haya mambo ya kienyeji kuyaleta kwenye utaalamu.
Lakini mitandao ipo, huwezi kuizuia. Sasa wewe kama mlaji wa mitandao, kama mfuatiliaji wa taarifa, ongeza umakini wa unapata taarifa zipi.
Tuongeze makini.
Unaona eh? Haya ni mambo ya kienyeji. Nitakuja kuzungumzia siku nyingine swala la uzazi wa mpango.
Amen.
Sasa unakuta swala la uzazi wa mpango, mwingine anasema ukimaliza kufanya mapenzi chukua suruali ya baba mkwe vaa, hapo hutapata mimba.
Sasa
So unajaribu kutafuta uhusiano unakosa.
Ndio.
Na mwisho wa siku huyu huyu anayesema hivyo, mwisho wa siku anapata mimba na mwingine hapata, anasema mimi ilinisaidia. Kumbe mambo tena ya imani tunaingiza kwenye nini? Kwenye elimu.
Kwenye elimu. Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, ni kipindi cha afya. Tuko na daktari mtaalamu wa masuala ya afya uzazi, ndugu yetu Alex Nyaluchali akituendelea kutuhabarisha zaidi. Muda wetu umetutupa mkono, lakini bado tuna mengi ambayo tungependa tuendelee kuzungumza na kuyajadili zaidi. Lakini kwa kumalizia, daktari, nataka nikuulize swali moja la mwisho.
Ndio. Karibu, karibu.
Kumekuwa na mkanganyiko, kuchanganya mambo, hasa dalili za mjamzito na dalili za UTI, kwa sababu wajawazito wana dalili zao.
Dalili za mjamzito na dalili za UTI.
Kuna kichefuchefu, kuna kutema mate, kuna dalili mbalimbali, lakini pia ugonjwa wa UTI una dalili zake.
Ndio.
Changamoto kubwa ni kutofautisha dalili ninazopitia sasa hivi ni za ugonjwa wa UTI ama dalili ninazopitia sasa hivi ni dalili za ujauzito wa kawaida. Ningependa kwa kifupi hata utupe dalili tatu tu, alafu katika kipindi kijacho tutazungumza zaidi za UTI ama ni namna gani mama mjamzito anaweza kutofautisha hizi dalili ni za ugonjwa wa UTI na hizi dalili ni za kawaida za mama mjamzito.
Okay. Kwanza umesema huyu mjamzito, kwa maana kwamba anajijua ni mjamzito.
Ndio.
Sasa wajawazito wanapitia maudhi madogo madogo yanayosababishwa na ujauzito.
Ndio.
Mjamzito anaweza akapata kichefuchefu. Wakati mwingine akawa anatapika, wakati mwingine akawa anajihisi hana nguvu.
Ndio.
Hiyo yote ni kwa sababu ya vile vichocheo ambavyo vinafanya kazi. Nikisema vichocheo ni kitaalamu ni hormones. Nyinyi na watazamaji naamini wamepitia hizi shule form 1, form 2 mpaka form 4 mpaka form 6 mpaka vyuo, wanajua hormone. Nikisema hormones wanaelewa, lakini ili kurahisisha lugha nasema vichocheo vya ujauzito, ili na yule ambaye hajafikia huko aweze kuelewa nazungumzia nini. Kwa hiyo hivyo vichocheo vinasababisha vinaubadilisha mwili wake kwa sababu ya ujauzito, na mwisho wa siku vinaweza vikasababisha mama akaanza kuwa anatapika ovyo, anapata kichefuchefu, mwingine anapata kiungulia, dalili za namna hiyo. Sasa na unakuta wakati mwingine sasa kama mama amepata UTI ambayo kimsingi imesha advance na kuingia kwenye mfumo wa mwili, naye anaweza akawa anahisi kichefuchefu na akatapika, si ndio? Lakini kumbuka mama mjamzito, vile vichocheo vya ujauzito havimsababishii homa,
Ndio.
lakini akipata UTI kwa sababu ya wale bakteria kuingia kwenye mfumo wa mzunguko wa mwili mzima au mfumo wa mwili, anapanda homa. Kwa nini? Kwa sababu kinga ya mama inakuwa inapambana na wale bakteria ambao wameingia ndani ya mzunguko. Kwa hiyo ile reaction, ile vita ile ndio inasababisha mama anapanda nini? Homa.
Kwa hiyo manake daktari, kuna utofauti kati ya dalili za UTI na viashiria vya kawaida vya ujauzito.
Sahihi, sahihi kabisa.
Na kwa faida ya mtazamaji wetu, muda wetu umetutupa mkono, lakini najua katika kipindi kijacho tutazungumza zaidi sana kuhusiana na dalili hizi za UTI kwa mama mjamzito.
Na mtazamaji wa Sibuka TV, tulikuwa wote kwenye kipindi hiki cha afya. Chaneli yako Sibuka TV ni namba 008 kwenye kingamuzi cha Azam TV. Unaenda kwenye other channel, unabonyeza channel namba 008, unaweza kuipata Sibuka TV, habari njema kwa wote. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na YouTube kama Sibuka TV EAGT. Leo tulikuwa kwenye kipindi cha afya tukizungumzia viashiria vya ugonjwa wa UTI kwa mama mjamzito. Namba za mtaalamu wa afya zinapita mbele ya runinga yako. Ikiwa una maswali, una maoni, una jambo hujaelewa vizuri, unaweza kumtafuta mtaalamu kupitia namba hizo hapo kwa maelekezo zaidi. Ulikuwa nami Samson Johnson, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mtaalamu wa afya. Karibu sana dokta.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Na nasi tunakushukuru sana kwa sababu ya elimu hii unayotupatia, imekuwa inatusaidia sana.
Asante sana.
Naam. Sasa mtazamaji wa Sibuka TV, ni kuache sasa hivi hadi wakati mwingine. Usiache kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Sibuka TV. Saa 3 kamili ni kipindi cha habari njema.